Atusalimie.
Naro Moru oye! Naro Moru oye! Naro Moru oye! Muri okuo. Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe hapa Naro Moru tena na nikuambie hawa watu na mimi tunashukuru kwa sababu umekuja. Tulikuwa tumekumiss kidogo na tulikuwa tumeanza kuingiza wasiwasi, tunajiuliza kaĩ twekire atia kana tiguo? Lakini sasa umekuja na umekuja na vipochopocho, umetuletea maendeleo na tunafurahi, si ni namna hiyo? Na mimi nataka nitangaze hapa tukiwa Naro Moru, sisi kama rais alivyosema, ndio tulipiga hii kura na no nginya tulire. Kweli ama uongo? Si serikali ni yetu. Sasa tuiangalie watu wakitafuna na sisi tuko kando. Wangapi wanasema tuendelee kuletewa maendeleo hapa? Tanyonia inagwoko. Si ni namna hiyo? Kwa hivyo rais, sisi tungetaka wakati unakaakaa ukiona kitu imekwama pahali haina mtu unaleta kwetu katiguo, kwa sababu tunakushukuru umekuja kukamilisha ahadi zile ulitupatia na zile tulipeana wakati wa uchaguzi. Ni kweli? Unajua Your Excellency, kuna siku roho inapanda ninasema kama mbaya mbaya, si ni kweli? Lakini kama kazi ni mzuri na tumeona maendeleo, ile tokiwe tikoru niseme ni kwega. Asante sana rais, karibu.
Seneta wetu wa Nyeri.
Naro Moru nĩ inyuĩ kumĩra ũguo gũka kukaribisha president. Your Excellency, sisi watu ya mlima tumesema tunataka wakati huu maendeleo, tunataka ujenzi wa barabara, ujenzi wa mabawa, ujenzi wa soko. Andũ a Nyĩrĩ ndĩmwĩre, mũtimia mũũgĩ ndoraga ikũmbĩ rĩihũrĩte, mũtimia mũũgĩ ndoraga hĩndĩ ya magetha, mũtimia mũũgĩ ndoraga mbogo rĩrĩa ĩragaywo. Vile nimewaambia Your Excellency, nimewaambia kwa sababu ile soko itakamilika, na pale kuna akina mama wanafanya kazi kwa soko na wako na sako. Ile sako yao vile tulikuwa tumepanga na wewe utanituma niende niwapelekee kitu wainue biashara yao. Na inyuĩ ndĩmwĩre ũũ, mũtikahenio nĩ mũndũ mume thirikari-inĩ, tondũ ĩno thirikari nĩ ithuĩ twethire. Vile nimewaambia Your Excellency ya mwisho, nikawaambia ile barabara umesema itajengwa, tutakusupport kwa budget, hiyo barabara ijengwe. Nĩtwaiguanĩra andũ a Ngai? Nĩtwaiguanĩra. Asanti sana, Mungu awabariki sana.
Wakati soko itakamilika, wewe Mama Tinga, kwa sababu kazi ya seneta ni light kidogo, sasa upange sako ya hii soko, wale wafanyabiashara wa hiyo soko wakue kwa sako. Nitakutuma na shilingi milioni 5 ya hawa watu waanze biashara yao hapo polepole katika hiyo sako yao hapa kwa hii masoko hapa chini. Na vile vile nimemwambia Bwana Chieni, huyu Wainaina mbunge wenu, nimeenda pale kwa shule ya Naro Moru, nimeona amejenga madarasa 12, madarasa mzuri sana, kwa sababu pale kwa shule yenu ya Naro Moru iko sehemu ndogo sana, na lazima tujenge shule inuke juu. Ile pesa tulimpatia ya CDF anang'ang'ana naye, lakini leo nimemuona na vile amejipanga na vile anafanya kazi mzuri, na watoto pale ni wengi zaidi ya 1000. Nimemwambia nitamuongezea milioni 10 atuongeze madarasa ya Naro Moru shule pale, watoto wa hapa Naro Moru wapate mahali pazuri pa kusoma, so that we move together as citizens of this country, na tuhakikisha kwamba masomo inatembea sawa sawa. Wacha nimchukue sasa nimuulize Mheshimiwa Kabogo ambaye ni waziri wetu wa ICT atusalimie.
Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ageithio nĩ Kabogo we kana Mbogo. Mheshimiwa Rais, mimi nimeona watu nikashangaa, niko hapa chini, unajua mimi ni mfupi, kumbe hapa kumejaa watu bwana. Leo reke ndĩmwĩre, wacha niseme Kilatin kidogo kwa sababu Kiswahili inanisumbua. Reke ndĩmwĩre andũ aya, nĩmũthikĩrĩirie, mũndũ ũrĩa wĩna kahiũ ti ũngĩ nĩ ũrĩkũ, na nĩwe wĩ mbucĩrĩ thĩiniĩ. No mwĩrwo mũikare nja mũtige kũrĩa nyama, na nĩwe wĩna kahiũ na nyama. Tũcoke ti tũkire, mũndũ mũũgĩ nĩ gũkira akiraga akaburabura. Ta rĩu mwanjĩra ndĩmwĩre mbeca itinaigana cia hasara, githĩ tiguo mwanjĩra? Unajua hii Latini ya hawa ni rahisi. Wananiambia ile pesa yako ya hasla watu wamekula, lakini bado haijatosha. Sasa wewe, na nimesema wewe ndiye mwenyewe pesa, na amekuja hapa, twambe tumwike atiriri, ta muoniei nĩ aigana menake, nyoniai na guoko. Hao ni wale wako na wewe. Sasa mwaki githĩ ndũhoyagwo kũrĩa ũrĩ? Nĩ tũraiguana andũ aya? Ndũngĩrwo ũrũmĩrĩre mũndũ mĩtĩ harĩa nĩ ĩrĩ, ũmwe wĩiyũrĩte mĩembe nĩguo ũrĩa ũngĩ ndũrĩ nĩ thata. Anake mangĩrwo magĩre maembe mangĩgĩra ha? Ũrĩa wĩna maembe na githĩ tiguo mũtikĩmũhũrĩre irũhĩ andũ aya? Na igua ĩ cigana ũguo agacoka akarekia indo pa indo ikaiyũra mĩhuko. Mwathani amwĩke wega andũ aitũ. Kabau Kabaruto Kabaruto, okay, ndikiuge harambee uge Kabaruto. Harambee Kabaruto, eh?
Kieni. Wainaina, mbunge wetu wa hapa Kieni.
Na pande hiyo ni watu na huko munajaki aje? Haya, sawa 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 sawa. Sasa Our national anthem, our national anthem. Ndatũire ndĩmwĩraga nĩũkuhĩrĩirie kĩithimoĩ. Sawa sawa sawa. Your Excellency, hiyo ni national anthem yetu hapa Kieni. Shauli mara mingi sana tumeambiwa haiwezekani, lakini kwa uwezekano wa aliye juu mbinguni, mambo mingi sana hapa imefanyika, imetendeka, hata kama hatukuamini. Leo imetendeka, haijatendeka? Tunaomba hii kitu leo, tunaomba hii kitu leo ionekane kote nchini, dunia mzima. Ruto, unajua kwenda hii mlima umewahi kuikwea, hata saa hii umeikwea, hakuna kisuizi. Gũtirĩ mũndũ ũkũgiria mũthuri oke kĩrĩma gũkũ tũrĩ nĩguo. Pamoja na hayo, Rais, tunashukuru umetusaidia sana hapa Kieni. Shule umetusaidia, soko umetuundia, Kiawara unatuundia, Endarasha unatuundia, lakini ya muhimu sana ni ile ua la Rhino Ark kuzuia wanyama kusubuana na hao wananchi wako. Tumefungia na ninashukuru Waziri Miano hata kama ako hapa. Hiyo ni kazi inaendelea na ni kazi ya pesa mingi sana. Your Excellency, I want to alight. Lakini nikuombe kitu moja tu, kitu moja. Kuna tauni ine hapa Kieni, ina Rumoro, iko Shaka, iko Kiawara na iko Muiga. Ni marafiki wako wako huko na ni mahasla wako wako huko. Wameniulizaje, tunaweza tu pata karami kilomita 10 andakura ndio itembee maestate pale watu wako wanaishi. Ninakushukuru sana Rais, Kwa sentence moja tu, one sentence, nimekuuliza tutoe affordable housing kule kwa AMS tuilete hapa. Under one sentence, because you are reasonable president, umesema ijengwe hapa kwa MOW. Tunakushukuru sana. Hao watu kwenda huko wangechoka sana, kwenda kutafuta kibarua huko ni kilomita 10 kutoka hapa. Hii kazi ya watu wangeshindwa, shauri wangenifanyia kazi tu nauli. Your Excellency, ile kazi tumefanya Mwishweri, hapo ndio hao wananchi wanatoka kila asubuhi, hata tukimalizana nao wanaenda huko Mwishweri. My brother, tangu 1972 kule hakukuwa na title deed. Imefanyika siasa 2017 wakapatiwa title ambao haikuwa imeidhinika na serikali. Your Excellency, nimefanya kazi.